Baba, ninakushukuru kwa sababu wewe ni mwema. Ukuu na wewe, nguvu zina wewe milele na milele. Kila mmoja amefika madhabahuni kwako kuja Mungu. Na wengine walilala na walipoondoka, waliposafiri, wamefika njiani wakapata ajali, wengine wakafa, wengine wamevunjika mikono, miguu, wengine ubongo pamoja na damu zimechanganyikana. Taharuki ndani ya familia imeingia, hakuna amani. Lakini sisi tu wazima. Tunapotafakari tunaona ni neema tu, ni upendeleo Bwana Yesu. Sio sisi bali ni wewe ambaye unatufinyanga, unatutengeneza. Asubuhi ya leo ni siku ya kipekee kwenye maisha yetu. Ninajua kuna kitu ambacho natamani uzungumze nasi na utufundishe. Simama nasi. Wale ndani ya mioyo yao kuna majeraha, Mungu ninaomba waponye. Naomba yeyote ambaye ameingia ndani ya kanisa hili asubuhi ya leo, moyoni mwake hakuna amani, moyo wake unavuja damu, moyo wake una majeraha, anapotoka mahali hapo, Mungu apokee kitu cha tofauti na amani ndani ya moyo wake ikapate kuingia na akapate kuwa na furaha, moyo wake ukachangamke. Mungu ukatuvushe sisi watoto wako asubuhi ya leo, katika jina la Yesu naomba na kushukuru, amen. Mungu akubariki. Usikae, tuimbe wimbo. Nimemwona Bwana, nimemwona Mfalme,
Nimenyeshewa na mvua ya baraka, nimemwona Bwana, nimemwona Mfalme, nimenyeshewa na mvua ya baraka, nimemwona Bwana, nimemwona Mfalme, nimenyeshewa na mvua ya baraka. Ameniambia haya mambo ya maisha, ameniambia haya mambo ya maisha, nimenyeshewa na mvua ya baraka. Nimemwona Bwana, nimemwona Mfalme, nimenyeshewa na mvua ya baraka, na mvua ya baraka.
Tumpigie Yesu makofi mengi sana, mshangilie Jehova unapokuwa unakaa. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi wamebarikiwa na hii timu mpya ambayo imezinduliwa asubuhi ya leo? Ungempigia Yesu makofi mengi sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio mimi bali sio wewe, sio mimi bali ni Mungu. Kuna vitu vingine unaweza ukapita ukasema hapa hata huu mtihani sijui nilifauluje, lakini bali ni Mungu tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wageni kutoka Tiba, Mungu awabariki sana. Nimemwona Komesha na rafiki yangu Debora, lakini pia nimemwona Elibariki, Mungu akubariki. Nimemwona kaka yangu pale, kaka naomba usimame, nimekaa pale, naomba usimame, pigie makofi mengi. Ubarikiwe sana, unaweza kukaa ya popote. Sisi wa Kristo tunapoona kuna watu wanasali, nenda kasali. Bwana Yesu asifiwe sana. Braza Mwandambo, nimekuona sana Mwandambo, barikiwe sana, makofi mengi. Mungu akubariki sana. Siku nyingi sijakuona, lakini najua familia ni wazima Mbeya. Najua umeniletea viazi, barikiwe sana.
Yesu asifiwe sana. Lakini namba moja, mbona mnanikimbia? Wewe unanipigia muziki wa taratibu. Bwana Yesu asifiwe. Leo tutajifunza kitu kidogo tu kwamba thamani yako wataiona tu wale waliokudharau. Wewe unanipigia muziki wa taratibu. Thamani yako wataiona tu wale waliokudharau. Bwana Yesu asifiwe sana. Thamani yako wewe mtumishi wa Mungu haitokani na watu, bali inatokana na Mungu. Na kukataliwa sio mwisho wa maisha. Kukataliwa sio mwisho wa jambo ambalo unalifanya. Kukataliwa kwenye maisha yako sio mwisho wa kuishi. Kuna watu walipoona wamekataliwa, wengine wakajiua. Kuna watu walipoona kwamba wao wakatoroka lile eneo, wakaondoka, hawakurudi tena. Kuna watu walipoona wamekataliwa na ndugu zao, walijitenga, wakasema sirudi tena. Kukataliwa sio mwisho wa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua kuna wakati fulani unaweza ukakaa sehemu ukaona kila kitu ambacho unafanya kwenye maisha, unaona kama vile watu hawaitikii. Labda ni mdada umepika chakula kizuri, lakini familia inasema umeweka chumvi nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Sema kanisa langu wanalipenda sana. Kuna wakati fulani akasema kwamba wakati Samea anaimba wimbo anasema kwamba kama ni mke pokea, watu ndo wakacheka zaidi. Lakini aliposema pokea gari, watu walinyamaza. Aliposema pokea nyumba, watu walinyamaza. Ila mke, barikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hata mwaka wa kwanza anataka kupokea mke. Thamani yako ni kubwa kuliko unavyofikiri. Hata kama watu wangekutenga wakakuacha kabisa, bado wewe utabaki Joyce, bado utabaki Baraka, bado utabaki Amani. Bwana Yesu asifiwe sana. Wale ambao tumepita kwenye maisha magumu, inawezekana umezaliwa hujawahi kumwona baba yako au mama yako, na ukakua kwenye maisha ya changamoto sana, ukakua kwa bibi au ukakua kwa shangazi au kwa mama mdogo, ukaanza kupitia changamoto ya kuteswa toka ukiwa na miaka 2. Just imagine mtoto na miaka 2 anapigwa buti mpaka anaenda la 7, anamaliza form 4, anamaliza advance, aliishi yale maisha. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati fulani dada mmoja, wakati mama yake amepewa mimba na baba yake, baba alikataa ile mimba akaondoka. Alipoondoka yule baba, kumbe alikuwa na maji wa mtoto. Baada ya yule mtoto kuwa sasa amemaliza, anakwenda kugraduate computer science degree yake ya kwanza, ajitokeza anataka mtoto wake, lakini hakujua baba huyu mtoto alikuwa kwa namna gani. Anaanza kujitambulisha, anampigia simu, mimi ni baba yako, nilizaa na mama yako. Yule mtoto alilia sana, akasema sina baba. Kupeleka ile kesi kwa mchungaji, mchungaji akamwambia atabaki kuwa baba yako tu. Bwana Yesu asifiwe. Na baada ya vikao bora hii, baada ya vikao vingi sana, yule mtoto alimkubali baba yake, lakini aliumia sana, kwa sababu kuna wakati fulani aliambiwa kwamba baba yako alifanya 1 2 3. Na nakuombea wewe baba ulioko mahali hapa, kitokea bahati mbaya sio kakataa mtoto. Unaona mahali nakaribia ndo unaanza kujisogeza. Unaona mtoto anaajiriwa BOT, unajitokeza unasema wewe ni mtoto wangu. Watakukataa. Yule mtoto atakukataa, alafu sio kusema kwamba mtoto hana nidhamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ana mpango mzuri juu ya maisha yako.
Regardless situation. Tusome Yeremia 29:11. Na ili sasa ukae na hii mic tutakuwa tunasomea. Yeremia 29:11. Tunaweza tukasoma wote kama tumefika. Okay, Noeli karibu.
Naam, neno la Mungu kitabu cha nabii Yeremia 29:11 nasema, maana nayajua mawazo ninayowazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Amen.
Amina. Mungu anatuwazia mema. Mungu anatuwazia mawazo mazuri. Anajua upo UDOM unasoma. Anajua kozi unaosoma. Anajua unapotoka mahali hapa kupeleke wapi. Inawezekana unasoma digrii ya kwanza, digrii ya pili, digrii ya tatu. Bado Mungu anakuwazia mema. Inawezekana wanadamu watasema kwamba huwezi kumaliza, na wameweka vikao, wamekaa wakasema tutaona atamalizaje. Inawezekana kuna mtu anasoma mahali hapa hana bumu, anasoma na amefika mwaka wa pili, amefika mwaka wa tatu. Kuna watu ambao wamesoma hawana bumu na Mungu amewainua na sasa hivi wanakula mshahara. Kwa usiogope. Bwana Yesu asifiwe. Usiogope hata kama ukila ugali na maharage, wewe kula, ni chakula kizuri. Bwana Yesu asifiwe. Wenzako wanapokula chipsi kuku, usiogope. Hayo ni maisha tu, kuna siku yako inakuja. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna nguo mbili, zifue vizuri, pendeza, piga pasi, ingia darasani, soma, hakuna mtu atajua. Bwana Yesu asifiwe sana. Usijisikie mnyonge, Mungu anakuwazia yaliyo mema. Wale watu ambao walikudharau hawajui Mungu ameweka nini ndani yako. Inawezekana wewe ndio mkombozi wa familia yenu. Ndani ya familia yako inawezekana wewe ni wa kwanza kufika chuo kikuu. Na lakini watu wanasema kwamba, wengine wanasemaga kwenye ukoo wangu wote mimi ndo wa kwanza kufika chuo kikuu. Inawezekana wamekaa kikao wanasema kwamba ngoja tuone atamalizaje. Mtoto wa fulani alianza hakumaliza. Shangazi alisoma hakumaliza, tuone itakuwaje. Wamekaa vikao vya kiganga na vya kichawi. Lakini nikwambie kitu kimoja, Mungu ana mpango mzuri na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Utamaliza na utawashangaza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Utamaliza na utawashangaza na watashangaa. Ni kwa sababu kuna neema kubwa ambayo Mungu ameweka juu yako. Na Mungu anatumia wale watu ambao wamekataliwa, anawainua kuwa watu wakuu. Tunaona mifano mingi. Tumwangalia Daudi. Daudi wakati nabii anakwenda nyumbani kwao, anatafuta mfalme ndani ya familia ya Yese. Daudi hakuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Wanapita wote. Anasema ni huyu hapana, ni huyu hapana, ni huyu hapana. Hakuna mwingine. Anasema yupo lakini kajamaa kanachunga. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mkamlete. Alipokuja akasema ni huyu hapa. Kwa inawezekana na wewe umesahaulika kwenye familia yenu. Watu wakikaa kwenye vikao hata hawajawahi kuzungumzia. Unakuja kuulizwa hivi una jambo lolote na wewe? Yaani akishasemaga dada yako kutoka Dar es Salaam na kakako kutoka India, na unakuja kuulizwa kuna jambo lolote labda na wewe labda unaweza kusema. Yaani umeshakusahau kwenye familia kama kuna mtu anaitwa Amos. Kuna mtu anaitwa Rachel. Na wanakuja kuuliza, hivi na Rachel na wewe upo? Unaweza kusema kitu. Kuna siku atakwambia dada Rachel. Yaani mama anakuita dada Rachel, mama yako atakuita dada Rachel. Tunaomba useme neno. Kwa sababu pochi itakuwa iko vizuri. Pigia Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe sana. Soma Wakorintho wa kwanza mlango ule wa kwanza 27. Karibu Mr. Noel, nisomee Wakorintho wa kwanza mlango ule wa kwanza mstari wa 27.
Na mtasoma kwa msaada wa Yesu.
Amen.
Bali Mungu aliyachagua mambo mapumbavu ya dunia awaibishe wenye hekima. Tena Mungu alivichagua vitu vidhaifu vya dunia ili aviaibishe vyenye nguvu. Amen.
Amina. Mungu anachagua. Nakumbuka ule uchaguzi wa 2015, kwa wale ambao tulikuwepo, ulikuwa ni uchaguzi moto sana ndani ya taifa letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa kuna watu ni vigogo, tulikuwa tunaona watu. Nilikuwa napenda sana kufuatilia zile kampeni, nilikuwa naona watu wenye nguvu, majina mazito, kulikuwa kina Lowassa, kama unakumbuka kina Membe, lakini kuna mtu mmoja alikuwa hata hajulikani. Na alikuwa anaenda kuchukua fomu, anatembea mwenyewe. Na alikuwa anaenda mwenyewe tu. Kuna mtu alikuwa yani anamuwazia. Unaweza kusaidia kutaja jina lake? Nani huyo? Lakini alitembea, alikuwa anaenda mwenyewe, anaomba udhamini kwa wajumbe, anatembea mwenyewe, lakini yale majina makubwa yalikuwa yanapita. Yaani akipita ni msururu. Mara wanatokea wachungaji wanasema Bwana ametuambia wewe ndio rais wetu. Wengine wanaenda mashua wanasema Bwana amesema na sisi wewe ndio utakuwa rais wetu. Baada ya wale mafarasi kupigana, nyasi zikawa zimeumia, mwamba akatokea. Bwana Yesu asifiwe. Yule ambaye alidharauliwa alionekana si kitu, mambo yameshaharibika kwa wale vigogo, akatokea mwamba. Vile vitu vidhaifu ambavyo vinaonekana si kitu, Mungu ndo anavitumia. Bwana Yesu asifiwe sana. Vile ambavyo vilidharaulika vikaonekana si kitu, Mungu anavitumia. Kusoma hata habari za Esther, unaona Esther jinsi maisha yake yalivyokuwa. Alikuwa ni mtoto yatima, yupo tu analelewa na mjomba, lakini amekuja kufanyika mkombozi wa Wayahudi. Bwana Yesu asifiwe. Na anakuja kupita pale, inawezekana wakati sasa mfalme anataka kuoa yule mwanamke, inawezekana walipita mabinti wa matajiri pale mbele, lakini Esther alipopita akasema huyu hapa. Mfalme akasema huyu hapa, nileteni yule pale. Kwa vile vitu vidhaifu ambavyo vimekataliwa, vimedharauliwa, Mungu ndo anataka vitumie. Usijisikie mnyonge kwa kuangalia historia ya familia yenu. Mlikuwa mnashindia mihogo, Mlikuwa mnashindia kiporo cha jana. Wewe ndio wa kubadilisha historia nyumbani kwenu. Wale ambao tulitokaga Singida, nyosha mkono. Singida, Singida, Singida. Singida hakuna hapa. Ni shida Wanyaturu. Wakifika huku na wenyewe tu wametoka Dar. Nyumba zetu ni zile za tembe kama mnazikumbuka. Na ndo tuliishi. Yaani udongo tunawekaga juu. Hivi nyie hizo nyumba mnazijua? Sasa sisi ndo tulikuwa tunaishi zile nyumba. Na tunamshukuru Mungu, sasa hivi nikiangalia mji wangu wa Singida naona kama zile nyumba zinafutika futika. Kwa jina la Yesu nazifutike. Yaani ilikuwa ni tembe. Kwa hiyo mvua ikinyeshaga ilikuwa ni udongo na kudondokea umelala kwenye ngozi ya ng'ombe. Lakini Mungu ametutoa huko. Sasa hivi tunalala kwenye misauzi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ametutoa huko. Kwa wewe ni ukubalishe historia maisha yenu pale nyumbani. Kuna watu, yaani wewe unayojitazama unaona wewe ni wa kawaida sana, lakini kuna kundi kubwa sana nyuma yako ambalo linakuangalia wewe ni mtu wa tofauti. Ila wewe ukijitazama unaona mimi ni wa kawaida. Hapana, kwenye familia yenu kuna watu wanakutazama tofauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Umekataliwa na watu, lakini Mungu amekukubali. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama umekataliwa na watu, lakini bado Mungu amekukubali na amekuchagua kwenye maisha haya. Kila kilichopita kwenye maisha yako kina kusudi. Inawezekana uliumizwa. Ngoja niwaambie kitu kimoja. Mimi si baba. Inawezekana uliumizwa, wewe ni binti, uliumizwa na kajamaa. Achana nayo, yalipita, ni historia. Songa mbele. Unaanza kusema, yani siwezi kuishi kwa sababu ya bila amani. Achana na amani. Ile limepita, ni somo na kuna kusudi. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anasema wacha ninywe sumu. Usinywe sumu. Kuna kitu nafundishwa. Na inawezekana wewe ni kijana wa kiume, na wewe pia uliumizwa na Kajoisi. Samehe bure. Songa mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Kilichopita mbele yako kina kusudi. Kina kusudi. Sababu tuko kwenye dunia, hatunaishi na watu.
Lazima yote yatupate. Yaani ile anapotupata kuna somo linapita ndani yetu linatufundisha. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anageuza mabaya kuwa neema juu ya maisha yetu. Kusoma Warumi 8:28. Warumi 8:28. Karibu sana mtumishi wa Mungu Noeli.
Na neno la Mungu nasema, nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yaani wale walioitwa kwa kusudi lake. Amen.
Mungu akupatie mema kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anafanya kazi na wale wanaompenda, na katika yote Mungu anawapatia mema na anageuza yale mabaya yaliyozonga familia yenu. Inawezekana kuna wakati fulani kwenye familia yenu ulikuwa una kila mwaka lazima mzike. Yaani haupiti mwaka lazima mzike. Mungu atageuza vile vilivyokuwa vilio viwe furaha kwenye familia yenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na siku ya kuinuliwa ya kwako inakuja. Bwana Yesu asifiwe sana. Ile siku ambayo familia yenu ilisema vibaya, siku sasa ya familia yenu kupata amani na furaha inakuja. Bwana Yesu asifiwe. Ungepigia Yesu makofi. Kwa sababu sisi tunaamini ya kwamba tunatembea na Mungu wa ishara na maajabu kwenye maisha yetu. Tunatembea na Mungu ambaye anatupa neema pale ambapo tunaona hii ofisi nisingestahili kuingia, lakini Mungu anakuambia ingia hapa, na anakupa mtu wa kushika mkono. Bwana Yesu asifiwe. Unaona sasa huyu mwalimu, kuna watu wanakuambia vibaya, wanakuambia huyu mwalimu haingiliki ovyo ovyo. Yaani ukienda tu lazima akutoe nduki. Lakini ukifika kwambia karibu kiti, karibu, karibu mtumishi, karibu. Kuna siku moja niingia ofisi moja, mwalimu akaniambia the God of signs and wonders. Nikamwambia yesterday, today and forever. Nikamwambia kaa kwenye kiti. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini jamani, mwamba. Kuna mtu mmoja alikuwa anatufundisha somo fulani, naomba nisilitaje kwa ajili ya heshima, lakini alikuwa haingiliki hivyo hivyo. Maombi anamjua sana. Tulikuwa tunasoma kule sasa hivi, utakuwa unakumbuka. Nikisema hivyo unakumbuka maombi? Na Dori utakuwa unakumbuka. Siku ya kwanza namuona yule mtu akaniangalia, akaniangalia, akaniangalia. Akawa ananipima na mimi hivyo, akinikoromea naenda kafuta bao. Nafuta bao. Muda mwingine namwambia kipindi tayari. Naambia nakuja. Sasa namwambia wenzangu msiondoke. Anakuja. Tunakaa almost saa. Wananiambia sisi tunaondoka, msiondoke. Alafu namuona mama anakuja, alafu anakuja, anakuja. Anasema, bado mpo eh? Sawa. Ananiangalia. Ikaenda ile situation ikaenda, baadaye akasema, I say, nimeona wewe ni mtu mzuri sana. Akanipa zawadi ya buku. Lakini ilienda muda mrefu sana. Yaani zilipita changamoto hapa katikati. Lakini akaniambia, sio, ndio. Chukua 1000 hiyo. Tukunywe chai. Akamwambia, asante baba, nashukuru. Bwana Yesu asifiwe. Uvumilivu kwenye maisha unahitajika regardless kwamba huyu mtu una namna gani. Uwe mvumilivu, uwe na nidhamu. Hata kama nasema, nikawa najiuliza, lakini huyu jamaa nikampima, nikasema hivi atakuwa ananizidi miaka mingapi? Lakini baadaye nikasema Bwana Yesu nipe uvumilivu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ni neema ya Mungu. Tunaambiwa tuishi na watu wa namna hiyo, na kuna wakati tu watakukubali. Sio rahisi kukubalika tu kasema nafika hapa tu na nitapewa position fulani. Alafu niwaambie vijana, Mungu anawapa degree, mnafika kazini mnasumbua watu. Unataka nafasi kubwa. Umesoma ualimu, unafika pale unataka uwe mkuu wa shule. Yaani mwaka ule ule hujathibitishwa kazini. Tulia, jifunze kuwa mvumilivu tu, watu watakuona, watakupa ukuu wa shule.
Zamani kaka Mwangambo, unakuta mkuu wa shule alikuwa na diploma. Sasa unakuta vijana wanafika pale ana degree, anaanza kumwambia mkuu wa shule, nitakuja saa 3 kamili asubuhi. Alafu mkuu, naona kama shule yako ina walimu wengi sana wa diploma. Bwana Yesu asifiwe sana. Wale wazee walikuwa wanakwenda kwa afisa elimu. Unashangaa kijana amepelekwa porini ambapo hakuingiliki, ni baiskeli tu, na vile viburi viliwanyonga nyonga. Kuwa na discipline, Mungu atakuinua, mema yatakuja tu. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi binafsi siwezi kukata tamaa kwa sababu najua Mungu yupo pamoja na mimi. Ukisoma Isaya 41 mstari wa 10. Isaya 41 mstari wa 10, mtumishi Noeli, karibu. Usikate tamaa.
Usiogope, kwa maana mimi ni pamoja nawe. Usifadhaike, kwa maana mimi ni Mungu wako. Nitakutia nguvu, naam, nitakusaidia, naam, nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu. Amen.
Amen. Usifadhaike. Bwana Yesu asifiwe. Usijisikie mnyonge. Hata kama wewe ni yatima usijisikie mnyonge. Yuko baba yako ambaye ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Usijisikie mnyonge. Wewe ni yatima lakini bado inawezekana na wadogo zako, kama ni wa kiume wewe ni baba, kama ni wa kike wewe ni mama yao. Na kuna watu wamezaliwa kwenye familia wamekuta maisha yametengenezwa na wazazi, yaani kuna kila kitu, lakini ghafla baba na mama wamefariki, ndugu wakaingia kati wakachukua zile mali zote, wale watoto wakageuka kuwa ombaomba. Changamoto wanaoipata, wanaona kabisa ile nyota ambayo ilikuwa inawaka kwenye maisha yao, mshumaa umezima, wanakosa tumaini. Na kuna watu wamezaliwa kwenye familia ya maskini kabisa, mvua inanyesha ndio mnanyeshewa, mnachukua mabeseni, mnachota maji, mnatoa ili muweze kujistiri, kupambazuke, muendelee na maisha yenu. Usiogope, kwa kujenga ile nyumba nzuri ya ghorofa kwenye familia yenu ni wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Usikate tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Yule ambaye wa kununua gari wa kwanza kwenye familia yenu ni wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anasema nitakushika kwa mkono wangu, nitakutia nguvu. Pale unapokata tamaa ndipo msaada wa Mungu ambapo unakuja kwako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unapoona giza limekuwa kubwa sana, ndipo usiku unaondoka, kuna pambazuka. Ni saa 9 hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona kuna changamoto nyingi, unatengenezwa ili siku moja ukiinuliwa ujue niliwahi kupita huku. Anasema nimejifunza kuishi katika shida, katika kukosa na katika kupata. Nimejifunza kulala njaa, nimejifunza kula chakula, nimejifunza kukaa kwenye jua, nimejifunza kukaa kivulini. Jifunze vyote. Bwana Yesu asifiwe sana. Jifunze vyote. Na anasema kwamba mwisho wangu utakuwa mkuu kuliko mwanzo. Mwisho wangu mimi, mwisho wako wewe, utakuwa ni mkuu kuliko mwanzo. Usiogope. Kuna kitu kizuri kinakuja kwenye maisha yako. Endelea kuongeza effort, ongeza juhudi. Mwisho wako na ukawe mkuu kuliko ule mwanzo wako. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo turudie neno mwisho. Kila mtu ajitamkie, mwisho wangu utakuwa mkuu kuliko mwanzo. Bwana Yesu asifiwe. Na mwisho wako ukawe ni mkuu kuliko ule mwanzo ulioanza nao. Hata kama kuna watu walikucheka, Waliona huyu Noeli ya kwisha habari yake, watakusalimia kwa heshima siku moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaona mabadiliko makubwa. Hata wakati nakuja hapa naona uimbaji wa international mwaka ule na mwaka huu tofauti sana. Mwisho wenu na ukawe mkuu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kusoma Ayubu 8:7, Ayubu mlango ule wa 8 mstari wa 7. Karibu mtumishi.
Neno la Mungu linasema, tena ujapokuwa huo mwanzo wako ulikuwa ni mdogo, lakini mwisho wako ungeongezeka sana. Amen.
Mwisho wako ukaongezeke sana. Hata ule mwanzo wako ulikuwa ni mdogo mdogo mdogo, walikuona si kitu, walikuita majina yote, walikuita ombaomba. Muda mwingine wakati unasoma advance ulikuwa huna sabuni mwezi mzima, si ndio? Wenzako wakienda kufua, unaomba, naomba nisaidie yale mapovu nifue nguo zangu. Bwana Yesu asifiwe. Ukaja chuo, kuna wakati unakaa siku 5 huna hata fedha, mpaka rafiki yako akuonee huruma akuulize, Eliza umekula? Pia hapana. Basi twende tukale chakula. Utakula kile ambacho kinapatikana. Kwambia, na anaweza kanunua chips kuku yeye akakwambia kuna 1300 hapa, sina kutosha eh? Pokea kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ipokee, kula chakula ushibe. Usiseme lakini ningepata chips kuku na mimi, kesho utapata msaada. Kwa nini? Mungu anajua namna ya kuwalisha watumishi wake. Unakumbuka ile habari ya Elisha? Alikuwa amekaa amelala amechoka, ana njaa. Kunguru akamletea nini? Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia kula ule ushibe, safari bado ni ndefu. Na kuna watu walitembeza vyeti. Unajua kuna sasa hivi kuna issue ya wakati unamaliza chuo unatembeza cheti kuomba kazi kwenye ofisi mbalimbali. Usiogope. Kuna nafasi yako Mungu anakuandalia na kupeleka sehemu. Bwana Yesu asifiwe sana. Natamani, moyo wangu natamani kwamba tunapomaliza chuo mahali hapa, basi ukafike kuna ofisi Mungu amekuandalia. Ukakae, ukasaidie familia yako, ukasaidie wadogo zako, ukasaidie wazazi wako, ukawapumzishe na wenyewe waenjoy maisha, kwa sababu wametumia muda wao na wenye kupambana. Kuna wakati ukiomba fedha nyumbani wanakutumia shilingi 10,000, ukiitoa unapata 9,000, alafu unalalamika. Usilalamike, hujui baba yako ameipataje. Bwana Yesu asifiwe. Unasema kila siku nikiomba hela mnanipa 10,000. No, usilalamike. Inawezekana baba amebeba maji, amebeba zege, ndio hiyo aliyoipata na ndio amekupa. Pokea kwa moyo wa furaha. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo wanaweza wakakudharau, lakini kesho watakuuliza kitu kimoja, ulifika fikaje hapa? Bwana Yesu asifiwe sana. Watakuuliza swali moja, hivi kaka Joel ulifikaje hapa? Dada Neema ulifikaje hapa? Lakini hawakujibu, kuna namna fulani ulipita, kuna changamoto nyingi sana. Ndugu zangu wa Masters, Mungu awatie nguvu. Najua research ni ngumu, lakini neema ya Mungu itembee juu yenu, iwasaidie na iwavushe. Ule mwaka ambao mmekaa miaka miwili, kama ni miaka miwili basi ikawa ni miaka miwili, na neema ya Mungu ikawasaidia kukamilisha. Asiwepo mwalimu ambaye ataleta changamoto za kukwamisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Simama imara, Mungu bado hajamaliza kazi yake ndani yako. Simama imara, Mungu bado hajamaliza kazi yake ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anapokutengeneza, Mungu anaweza kukupitisha pia kupima imani yako. Kwa cha msingi, hebu simama imara. Wewe ni binti, simama imara. Wewe ni kaka, simama imara, ili Mungu akutengeneze, akupeleke sehemu ambayo yeye amekusudia. Majasiri wote unaona duniani wametoka familia za kawaida. Ukiona mtu ni tajiri na katoka familia za kitajiri, basi karithi mali yao pale. Lakini matajiri wengi unaona duniani, wengi waliishi kwenye maisha haya, na watu wakubwa unaoona duniani waliishi maisha ya namna hii. Wote waliofanikiwa walipita humu kwenye changamoto. Kwa ukikosa chai usilalamike. Muda mwingine unaweza kunywa chai chakula cha mchana ukapiga deshi, si unajitengeneza kwa ajili ya kesho. Ukiwa umefika kwenye level ya mafanikio utakula vizuri, sababu ukiingia kwenye friji utakuta kila kitu kipo. Ukitaka kula nyama choma utakula. Bwana Yesu asifiwe. Kama una uwezo wa kula nyama choma usilazimishe, bado naandaliwa kupelekwa kwenye level ya mafanikio. Kuna siku utakula, utashiba, utasaza. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akubariki sana. Mungu akutengeneze, Mungu akuinue na Mungu akuimarishe. Unaweza ukasimama juu. Natamani tuombe kidogo. Si mnajua napenda tuombe. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie Mungu, kile ambacho umeniandalia kwenye maisha yangu, ninaomba, niko tayari kupokea. Mwambie Mungu akusaidie. Wewe ndo hatima ya familia yenu. Mafanikio ya familia yako umeyabeba wewe. Wewe ni mama wa familia, baba wa familia, lakini pia ni mtoto wa kiume kwenye ile familia yenu, ni mtoto wa kike kwenye familia yenu. Kuna vitu vingi unawaza kwenye kichwa chako unakosa majibu, lakini bado liko tumaini la kukusaidia kufikia ndoto na mafanikio makubwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tenzi tuimbe kidogo, tenzi namba 89, alafu tutakuwa tunaimba kama tunaabudu, alafu tutaomba kwa pamoja. Sababu ya muda tutaomba kwa pamoja. Tenzi namba 89. Muda mwingi nilipotea, sikufahamu msalaba. Nani na rafiki yangu mwenyekiti wa Praise njoo na Sila wawili mnatosha. Au nani Love njoo, na Love ongeze. Muda mwingi nilipotea, mimi sikufahamu msalaba wala Sana asubuhi ya leo ni siku njema juu ya maisha yetu. Tunapoangalia historia ya maisha yetu Bwana, kila mmoja anaona picha alikotoka kwenye familia yake, alikopitia ile changamoto, aliona hawezi kuvuka. Watu walimsema, watu walimsengenya, watu walimnyoshea vidole. Bwana Yesu, asubuhi ya leo tunaona neema kubwa ambayo unaiandaa juu ya maisha yetu. Pamoja na changamoto zote, tuliinama, tukaanguka, wakatucheka, wengine wakatupiga, wengine wakatamani tufe, wakakaa vikao hata vya mazishi kwa sababu ya ule ugonjwa ambao ulitupata, wakasema maneno mabaya ya kwamba amekufa. Wengine wakasema ya kwamba ngoja tuone kwenye elimu yake, wakakaa na vikao vya kiganga na vya kichawi na vya kishirikina. Bado ile neema yako Bwana ilionekana juu ya maisha yetu katika jina la Yesu. Kila mmoja asubuhi ya leo anapopiga picha ile ya familia yao, anaona kuna kitu ambacho umemfanyia Mungu. Tunaomba nafasi, umeona unatamani kutupa upendeleo kwenye maisha yetu, ninaomba utupe huo upendeleo Bwana Yesu. Baba yetu wa mbinguni, changamoto juu ya maisha yetu inawezekana zimetudhoofisha, tukaona hatufai, tukaona ya kwamba thamani yetu imekwisha, lakini natamani kuona Bwana, kila mmoja aliyesikia hili neno, siku moja wale waliomdharau wakaiona hiyo thamani ya yule dada, wakaone thamani ya yule baba, thamani ya yule kaka. Kwa damu ya Yesu tunaita neema yako ya ushindi asubuhi ya leo juu ya maisha yetu. Wengine ni finalist, wengine ni mwaka wa pili, wengine mwaka wa kwanza, wengine wako masters, wengine PhD. Tunaachilia neno la kinabii juu yao likapite kwenye ziara zetu kwa damu ya Yesu, ukatuvushe kwa damu ya Yesu. Ni semista ya pili tumeianza. Mungu tembea nasi, si sisi bali ni wewe Bwana ambaye umetuchagua katika jina la Yesu. Vijapopita vitisho mbele yetu ndani ya hii semista, hatutaogopa, maana wewe upo, utushike mkono na utupe msaada wakati pale ambapo tumechoka na wakati ambapo tumeona hakuna namna mbele yetu. Damu ya Yesu itulinde, damu ya Yesu itubariki, damu ya Yesu ikafanyike baraka, ikafanyike njia palipo na giza, ikafanyike njia palipo na makorongo katika jina la Yesu, ikafanyike njia palipo na bahari, ikafanyike njia pale ambapo wengi wanaona hawezi kuvuka, sisi tukavuke katika jina la Yesu. Damu yako itulinde, damu yako itubariki na ikatushindie katika jina la Yesu. Maana Paulo anasema ya kwamba nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Nasi Bwana tunaamini pia ya kwamba tunayaweza mambo yote katika wewe ututiaye nguvu. Mungu, asante kwa sababu ya asubuhi ya leo, asante kwa sababu ya maisha yetu. Tunakushukuru kwa sababu ya uzima uliotupa. Tunaombea rafiki yetu Benson ambaye amepata ajali, yuko pale General. Tunaachilia damu ya Yesu ikaachilia uponyaji juu yake, na ile mifupa ambayo ilipata shida ikaungike tena upya katika jina la Yesu, na uponyaji ukapite juu yake Bwana, ukamsaidie, ukamwezeshe, ukampe kushinda hilo jaribu katika jina la Yesu Kristo. Naomba na kushukuru. Amen. Amen. Mwambie jirani yako umebarikiwa sana. Mwambie wewe ni mbarikiwa. Mwambie wewe ni mtu mkuu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki. Unaweza ukachukua nafasi yako. Asante sana.
Mshangilie tu huyu Mungu kwa ajili ya neno zuri. Mtumishi wa Mungu alibariki, naomba uweke mitambo sawa huko. Wakati huo wazee wa usharika tupitisha vikapu kwa ajili ya sadaka yetu ya wiki, sadaka ya juma. Lakini wakati wanaseti mitambo huko, Roho wa Mungu anatufundisha kwamba jipige moyo konde, jipe moyo wa ushujaa. Wanaokudharau leo watakuheshimu kesho. Amen. Nimebarikiwa sana.